Poa za wewe?
Nzuri. Rafiki yangu yupo?
Oh, amepumzika. Si unajua matatizo yaliyotokea yale.
Ah, mpaka sasa hivi?
Pumzika. Yeah, tumwacha rest kwa naomba tuongee basi.
Haya, sawa.
Karibu. Mambo shemeji.
Poa, vipi unaendeleaje?
Ah, sijui wewe unaendeleaje?
Mimi niko poa.
Sasa kipindi kile.
Fresh tu.
Ndio hivyo, tunashukuru Mungu kwa matatizo yametokea. Kwa bahati mbaya ndio hivyo nimepoteza dogo, ila yote yote umesababisha wewe shemeji.
Sasa mimi nimesababisha nini? Haya yote ni matatizo yako, maana uliendekeza mambo yako malaya hadi leo hivyo imetokea. Sema tuachane nayo, ishapita.
Sawa, najua hilo. Nashukuru pia kwa kuja. Sasa shemeji, mimi kuna kitu naomba nikwambie.
Kitu gani hicho?
Unajua mke wangu yule ananisumbua sana. Sijui tatizo ni nini. Yaani hatuelewani toka ugomvi uliotokea na anadai anataka talaka.
Anakusumbua nini sasa?
Hanitaki kutokana na yale matatizo.
Mmeongea, mmewambia wakubwa, mmewambia wazee au?
Wazee wa nini? Mimi basi sikia.
Basi mnaongea kwa sababu mmefunga ndoa nyie, mnatakiwa mmemalize.
Shemeji, unajua ni mzuri sana. Wewe ni mzuri sana, niangalia mapema sana. Mimi nakupenda sana shemeji yangu. Nilikuwa nashindwa Ndio, lakini moyo shemeji nashindwa kuvumilia.
Lakini wewe shemeji yangu.
Nakupenda sana shemeji yangu. Nakuhitaji. Sikia nikwambie shemeji, wewe una nyumba kubwa kama hii. Yule akiondoka tutaishi wote hapa na utaenjoy na mimi nakuoa na kupromise.
Sawa, nyumba kubwa, lakini yule ni mke wako na mmefunga ndoa.
Watu hawachani shemeji. Hebu jiangalie afu jiangalie wewe. Yaani mgaugau kama ule unaweza ukaa na mtu kama mimi. Shemeji, nakuhitaji sana. Nitakuwa mnyonge sana naye karibia kwao.
Sawa, na mke wako akijua, yule ni rafiki yangu akijua.
Hebu achana kuhusu yeye. Tuangalie mimi na wewe sasa hivi. Na tukufanya kitu kizuri katika maisha. Hebu angalia shemeji, tunavyoendana. Wote sura zetu za chocolate. Tunapendeza sana.
Sawa, nimekubali.
Serious.
Yeah.
Kweli. Nashukuru shemeji.
Hey, sweetie.
Yes, baby.
Vipi?
Poa.
Mbona umejikalisha huko peke yako?
Napunga upepo kaa basi mke wangu.
Ulikuwa na nani hapa?
Kwa tunapunga upepo mke wangu.
Umeniacha ndani peke yangu huko.
Nimekuacha upumzike mke wangu. Si unajua jinsi vibaya vipi unaendelea lakini?
Alafu nimesikia kama ulikuwa ukiongea na mtu hapa.
Oh, hapana, ni simu tu za biashara mke wangu.
Simu za biashara, wakati mimi nimesikia kama kulikuwa kuna mwanamke hapa unaongea naye.
Ah, hamna siti bwana. Kwani ufanye hivyo wakati wewe upo mke wangu eh?
Sasa habari zako bwana.
Wewe mzuri sana. Kwani hujiamini mke wangu? Bado uniamini?
Nakuamini lakini nimesikia sikia wewe umeniacha ndani huko peke yangu, jumba lenyewe kubwa hili unajua.
Nimekuacha upumzike mke wangu, usijali baby. Mimi na wewe.
Haya, mimi nilikuwa nataka niende hapo gengeni.
Poa.
Angalia angalia matunda si unajua.
Nataka nikusindikize mke wangu, tuchukue vitu, kupikie leo, enjoy baby. Tuende tugengeni baby.
Ah, sasa nikukute tena bibi.